Tukizungumza hapa kila siku kuhusu hadith ya 40 an-Nawawi, kitabu ambacho kimekusanywa na Imam Abu Zakaria, ambaye Imam Nawawi alichokikusanya hadith 40 alizozipangilia kwa mpangilio kuanzia hadithi ya nia mpaka hadithi tuliofika hadithi ya umirtu an uqatila an-nasa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nimeamrishwa kupigana na watu. Tukaisherehesha kwa urefu kuanzia Jumamosi iliyopita mpaka jana, ilikuwa hadithi hiyo hiyo ndo yazungumziwa ya umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na kama sadfa tumefika katika hiyo hadithi ya umirtu an uqatila an-nasa, hadithi ya kupigana na watu mpaka washuhudie. Bal akasema mzungumzaji Muhammad Fauz, ambaye Said Muhammad Fauz ambaye leo hayuko na sisi, amepata safari, kwa hivyo nimepewa mimi hii nafasi alhamdulillah kutabaruku nipate na mimi kuzungumza katika hichi kisa cha Badr. Twazungumzia hichi kisa cha Badr leo, twaondoka katika ile silsila yetu ya 40 an-Nawawi. Leo twazungumzia kisa cha Badr ambacho kimeingiliana uzuri na hadith ambazo twazisoma, hadith ya kuamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga watu vita, kupigana na watu vita, hata ambayo ikashereheshwa hiyo hata haikumaanisha mpaka washuhudie, yani ili washuhudie kwamba hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki illa Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wake. Kwa nini tuzungumzie kisa cha Badr leo? Ni kwa sababu katika wenye kuandika tarehe wameandika na wakanukuu kwamba vita vya Badr vilipiganwa katika tarehe 17 ya Ramadhani, na leo tuko katika tarehe 16 ya Ramadhani. Kwa hivyo leo tukizungumzia hichi kisa cha Badr, na wala hatutofanya haraka na pia hatutofanya polepole sana, sababu tukifanya polepole sana kisa cha Badr tunaweza tukakizungumza kuanzia leo mpaka tumalize Ramadhani, na labda bado tu hatujamaliza, lakini tunataka tuondoe hizi jawahir, hizi pearls katika hii sera ya Badr, katika hivi vita vya Badr. Na kuna watu ambao wapinga hili. Kuna watu wanaosema kwamba tarehe 17, kusema kwamba Badr imepiganwa tarehe 17 na mkakaa kama hivi mkazungumzia vita vya Badr katika tarehe 17, basi ni katika bid'a. Na maalasaf shadid, mimi hivi leo hata sitozungumzia kisa cha Badr, nitazungumzia yale mambo yaliyojalia ama yaliyotia moto mpaka watu wakaenda kupigana vita vya Badr, na inshallah kesho tarehe 17 tutazungumzia hivyo vita vya Badr. Si kwa sababu ya ushindani, bali ni kwa sababu ya kuwaonesha watu kwamba haya masala ya tarehe ni muhimu tuyazungumzie, na ni muhimu tuyawekee masiku ya kuzungumzia vitu kama hivi. Na kuna vitu vingi katika Uislamu ambavyo tuambiwa tusivizungumzie kwa sababu havikuthubutu tarehe kama hiyo. Kuna mambo ya nisfu Shaaban, mambo kadha wa kadha ambao tuambiwa kwamba msiyazungumzie katika siku hizo, lakini tutayazungumzia kwa sababu ni muhimu tuweze kutoa hizi jawahir ambazo tutakuzizungumzia, ama tutazizungumzia lini vita hivi vya Badr kama si leo? Kunao watu ambao watainuka tu mwaka siku yoyote aanze kuzungumzia vitu vya Badr. Lazima tuwe na mipangilio, lazima tuweke vitu kama hivi ndio tupate kujipanga, tupate kuisoma hivi vita vya Badr ambavyo wacha sisi kuvisoma, watu ambao si Waislamu wavisoma hizi vita vya Badr. Na vita vya Badr twamjua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu tuweza sema ni strategist, mtu ambaye ameipangilia si vita vyake vya Badr tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kustrategize mambo yake yote, mwenye kupangilia mambo yake yote. Na mengine Ni nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoambiwa katika Qur'an, walaqad nasrakum bibadrin wa antum adhilla, tuliwanusuru nyinyi katika vita vya Badr. Na iko riwaya mbili hapo bibadrin, wasema bibadrin ya kwanza ni ima kusema kwamba tuliowapa nusra katika hicho kiwanda cha Badr, hapo mlipopigania hivyo vita vya Badr. Na ya pili yasema bibadrin, maanake jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam lingine ni Badr, yani tumewapa nusra bibadr kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam si katika hivyo vita vya Badr tu, bali katika maisha yake yote, bali katika maisha yetu sote ni nusra kwamba tumempata Al-Badru Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi iko haja ya kuisoma hii, na tukizungumzia katika watu ambao wameisoma hivi vita vya Badr na watu ambao waisoma Uislamu, hatuna budi kumtaja ambaye si Muislamu, ni George Bernard Shaw alivyomsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema kwa uchungu wote, yani nakatikwa mimi na matumbo, lakini sina budi isipokuwa kumweka number 1, yani wa kwanza katika viongozi wa dini, wa kwanza katika viongozi wa dunia, nimweke Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hana budi, ameangalia labda hata alikuwa ataka kumuonea, lakini akaona haiwezekani kwa sababu ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya. Na yeye mwenyewe akiendelea kunukuu asema ni jambo la ajabu kwamba mtu atakuwa na wafuasi mpaka hivi leo. Wajua mpaka hivi sasa sisi Waislamu kila tukiendelea na kila tulivyo, hii yote ni legacy ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi tujiulize tutaacha legacy gani? Maanake Nabii Ibrahim mwenyewe pia alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni Mwenyezi Mungu, mimi nikiondoka uniatie utajo mwema, apate kutajwa. Angalia hii success ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka yake 23 tu, na sahi the fastest growing religion ni Islam. Kwa hivyo hii success kwa miaka michache tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu ya ile ikhlas yake, ni kwa sababu ya hii strategy yake ambayo leo tutataka kuzungumzia hii strategy aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Tukianza twajua katika sera kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeanza tukizungumza kuhusu da'wa ya Mtume ya siri, tumeanza kuzungumza kuanzia Mtume akaenda kwa dhahiri kutoa da'wa, kuwalingania wale walioko karibu yake, mpaka watu wakaanza kunadi kule Maka kwamba bwana msimsikize huyu mtume, huyu ni majnun, huyu ni sahir, mtume ni huyu mwandazimu, huyu ni mchawi, kuhani, maneno yake maneno ya wasanii, poetry, yani ile Qur'an ni poetry. Na matukio kadha wa kadha ambayo yaliyotokea kuanzia pia kusilimu Saidina Hamza, wale Waislamu kutengwa, Waislamu wakatengwa, msifanye biashara na hawa Waislamu, msiwape chakula, wakakaa kwa njaa mpaka wakaeka mawe kwenye matumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aekajiwe kwenye tumbo ili ajipe kama hope, ajipe rajaa kwamba nimeshiba. Yani Waislamu walifikia katika hadhi kama hiyo. Walaqad nasrakum bibadrin wa antum adhilla, na nyinyi mlikuwa ni wanyonge. Ndio huu unyonge ambao Waislamu walikuwa wako. Kafika mwaka wa huzni, Mtume akafiliwa na Abi Talib na mke wake Sayyidatuna Khadija, mpaka kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukikumbuka hadithi ya kwanza tulioitaja hapa ya innamal a'malu binniyat, hakika vitendo ni vyatukuliwa kwa ile nia yako. Faman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, kwa yule ambaye kwamba ameitukulia hii hijra, safari, kwa sababu ya kwenda kupata chumo la dunia, kwenda kujitumia labda kwa sababu ya biashara, au imra'atin yankihuha, yuko hata yule alioitwa ni wewe bwana ni Muhajir Qais, Amegura kwa sababu ya Ummu Qais. Kwa hivyo yule ambaye amegura kwa sababu ya kwenda kuoa, au imra'atin yankihuha, ili apate kwenda kuoa, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii yazungumzia kuhusu hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, na ndio hapo sasa kuanza kujengwa society. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ndio yuajijenga. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ndio yuanza kuweka yeye ndo awa kama kiongozi wa nchi, head of state and commander in chief. Yuanza, lakini hapa hajakuwa yuanza, na ndio tunataka kuangalia hivi vitu alivyovianza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuandikiana mikataba na Mayahudi na mambo yaliyofanyika kabla vita vya Badr na mpaka kupiganiwa katika vita vya Badr. Wajua huku Madina wale Makuraish walikuwa wakimwangalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish wa Maka walikuwa wakimwangalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wivu. Hata Mtume alipokwenda Madina wakimwangalia wakichomeka wao, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amfika Madina, amepokewa, yuapendwa, yuasikizwa, wakati huku Maka sisi tulikuwa tukiwaonea. Basi wivu zilikuwa zimewajaa wale Makuraish, wakawa wana watu wao. Mkubwa wao ambao alikuwa nayo ni Abdullah bin Ubay bin Salul, ambaye tumjua ndo rasul, ndio head, ndio mkubwa wa wanafiki. Alikuwa huyo Makuraish wakiwasiliana naye kwamba bwana, fanya bidii mumtoe huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumuoneshe vitimbi huko Madina, mufanye kadha wa kadha, ni mumuoneshe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka aone kwamba Madina hakuna raha tena. Na Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa ni kigogo kule Madina, yani Madina watu wamsikiza. Na pia yeye kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwake yeye ni kama kumuondoshea yeye ule ukubwa na ufalme, na wala si katika nia za Mtume kutaka kupigania ukubwa na ufalme. Ni basi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kumpa ufalme amtakaye humpa, na akiamua kumwangusha amtakaye humwangusha. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abdullah bin Ubay bin Salul, na hii twajifundisha kitu kimoja hapa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kiongozi wewe lazima uwe na mtazamo, lazima uwe na awareness. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtazamo, aliyaona haya mambo, akamwita Abdullah bin Ubay bin Salul, na usiwe muoga. Akamwita akamwambia, twajua mambo yako ni kadha wa kadha wa kadha, basi ikiwa wataka biashara zako, ikiwa hujitakii kheri, ikiwa hujitakii usalama, basi fanya hivyo ambavyo Makuraish wanavyokuambia ufanye. Kumbuka haya ni katika mambo ambayo yachangia mpaka Waislamu kwenda kupigana katika vita vya Badr. Sasa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Salul, katika wale watu ambao walikuwa wakimfuata Abdullah bin Ubay bin Salul, wengi wao wakajiondosha katika njama hizo za kumfanyia vitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akaendelea mpaka siku moja pia Saad bin Muadh alikuwa ataka kwenda kufanya umra Maka, akafunga safari akaenda kufanya umra Maka, ataka kwenda kufanya tawaf. Basi Saad bin Muadh alikuwa ni business partner, alikuwa ni marafiki kuanzia wakati wa kijahilia na business partner wa Umayya bin Khalaf. Kwa hivyo Saad bin Muadh akapewa himaya, akapewa protection kwenda Maka, akawa akishukia kwa Umayya bin Khalaf. Basi akamwambia host wake, vipi mimi nimekuja hapa na nataka kufanya tawaf, lakini kuna tension. Kumbuka tension zishaanza, kushaanza baina Waislamu na mushrikini, kushaanza kuwa na wasiwasi, mtafaruku. Sasa Umayya bin Khalaf akamwambia, wakati mzuri wa kufanya tawaf ni ule wakati watu wameenda Kailula, wameenda kulala kila cha saa 8 kile, yani baada dhuhur wameenda kulala huko. Ndio wakati mzuri itakuwa hakuna watu. Kwa hivyo akaenda Saad bin Muadh kutufu. Kwa bahati mbaya akatokea Abu Jahl. Wasema asemaje, speak of the devil wazungu, yani yule mtu ambaye mwamkimbia kabisa, mara ndio huyo amtokea yeye. Mara nyingi yani huwa ni hivyo, ama sijui kwangu mimi tu, ikiwa ni uko mahali hutaki kuonekana na mtu, basi hiyo siku ndio utaonekana na huyo mtu. Sasa Abu Jahl akashangaa, akamuuliza Umayya bin Khalaf, nani yule yatufu saa hizi wakati wa jua, wakati watu ambao hawatufu? Akajua wazi kwamba lazima kuna jambo, si wakati wa harakati kama hizo. Kaja akajulikana ni Saad bin Muadh, na wakati huo hata hawajui kwamba labda Saad bin Muadh ameslimu, lakini vile yeye ni Ansar Madina, vile yeye ni katika watu ambao wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kuna ule uhasama tu wataka kuleta. Akamleteza kumletea, yani wakakwaruzana mpaka Saad bin Muadh akamwambia Abu Jahal kwa haya, maana amwambia Abu Jahal, bahati yako ni huyu Umayya bin Khalaf uko naye, lakini wewe usingerudi unaporudi. Bahati yako ni uko under protection ya Umayya. Na Saad akakasirika, akapiga fujo, akasema bana, manake yajulikana katika haram, hapo ni mahali patukufu, hakuna kupigana mahali kama hapo, watu wote wakiheshimu, iwe ni Waislamu iwe ni Makuraish wakiheshimu. Japo tutaona mbele ambao walivunda mikataba kama haya ni hawa Makuraish. Kwa hivyo akaambia Saad bin Muadh akajibu akasema, basi na wewe Abu Jahal, zile biashara zako ambazo zapita kwa Madina pale nitakuwekea vikwazo mpaka yani usiweze kuwa na biashara yenye faida. Haya kazua ya kuzua, wakatuma barua Madina kwamba jitayarisheni nyinyi kama Waislamu, jiekeni, yani jiprotect nyinyi kama Waislamu, kwa sababu sisi tutakuja kuwapiga au kama tutakuja kuwaua. Mpaka ikawa ni wasiwasi Madina kule, watu washaanza kuogopa kule Madina, yani mambo yaanza kuchemka, yachemka, much build up, yani kila kitu cha zua hamasa nyingine, kila kitu cha zua event nyingine tofauti. Ndio Saad bin Abi Waqas akajitolea akasema kwamba mimi nitakuwa ndio security wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake watu wote katika ile fikra zao mwanzo, almuhimu sisi tuwataka tumprotect Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu tushaletewa sisi vitisho kutoka Makuraish. Sikuati waogopa, lakini ndio katika mambo ambayo tunafaa kujifundisha sisi ni kuchukua tahadhar. Lazima muwe prepared. Lazima kama Waislamu mujipange, lazima muangalie vipi situation ilivyo, muweke strategies za kujipangilia ili musipatwe ndeve, musipatwe flat footed, musipatwe mkiwa hamujajipanga kabisa. Si katika sunna ya Waislamu hiyo. Ndio baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, wallahu ya'simuka minan nas, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhifadhi wewe kutokamana na watu. Sasa angalia ile tawakkul ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ile kanaa waliokuwa nao, angalia kanaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha sisi. Baada ya kuteremka tu hii aya, alitoka akanadi akaambia, sasa ondokeni, yani sitaki security yoyote sasa. Mwenyezi Mungu ashaniambia wallahu ya'simuka minan nas, watakayupi zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo protection. Ashaambiwa wallahu ya'simuka minan nas. Nakumbuka hizi zote hizi aya za teremka teremka, hizi aya ukiziangalia ni aya ambazo zawabashiria Waislamu kimpango kwamba nyinyi mtakuwa washindi katika vita vya Badr.
Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu, mumepewa ruhusa kupigana, mumepewa ruhusa wenye kupigana kwa sababu nyinyi mumedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema kwamba nusra ashawakadiria nyinyi mtakuwa washindi. Saini ya pili hiyo, kwamba mwambiwa kwamba nyinyi mtakuwa washindi, mshapewa idhni ya kupigana. Sasa hii idhni, hii aya imeteremka, lakini haikuteremka, imeteremka wakiwa wako Madina. Kumbuka vita vya Badr vimepiganwa katika mwaka wa pili baada ya Hijra. Kwa hivyo si mbali, yasemekana hii haijajulikana imeteremka katika muktadha gani hakika, lakini walikuwa washapewa idhni Waislamu kupigana vita na wale wanaowapiga wao vita. Na hapa tupata kuona sasa katika zile strategy za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitangulia kusema ambao si Waislamu wamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kitabu cha Sun Tzu chaitwa The Art of War, yani kitabu chaeleza kuhusu usanaa wa vita. Wakivichambua ni kama ambaye, ama tuweza sema hivi vita vya Badr na vita vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako katika art of war. Tuweza sema kwamba huyu amemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeza vipi kwenda vitani kulingana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna uhakika hilo, yani twasema twaweza kusema hivyo kwa sababu ni wasema tutu na ufu, yani zimfanana. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni kiongozi mwenye siasa, ni kiongozi mwenye kuimarisha uchumi, ni kiongozi wa dini na ni kiongozi wa jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyakusanya haya yote. Tukiangalia mkataba alioandikiana na Mayahudi alipoingia tu Madina, tukiangalia mikataba aliyoandika Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani zile za biashara za Makureishi kutoka Madina mpaka Maka, walikuwa kitoka Sham kwenda mpaka Maka, zile zinazopita Madina katika upana wa karibu maili 300. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuma envoys, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuma ambassadors, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakwenda mwenyewe mpaka hapo, akaenda akamake partnerships, akamake agreements, akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mpango wake yeye na watu ambao wahusika katika hizi biashara wakawa na masikizano. Hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajipanga kiuchumi. Ndio hata hivi vita vya Badr kwamba mwanzo walikuwa wataka kwenda kuvamia caravan ya Abu Sufyan, ambao yasemekana estimate ya net worth yake ni 1.2 billion wakati huo. Sasa katika hizi vita Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuivamia ile msafara wa Abu Sufyan, kwa sababu ashajipanga kiuchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua nikiwakatia hii tutakuwa tumewadidimiza wao kiuchumi, hawatoweza kununua masilaha, sisi tutakuwa na uwezo, sisi tuna uwezo wa kuicontrol hii biashara hapa katika hizi njia za biashara ambazo zapitiwa na hao Arabu mpaka kwenda Maka. Na kabla hizi vita vya Badr tuna vitu vingi ambavyo vita vingi na ghazwa ambazo zilitokea. Kuna saraya tu Saif al-Bahr. Hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma tu kama nendeni mkaangalie, nendeni mkafanye survey mahali fulani, nendeni mahali fulani. Kuna zingine akienda yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi zaitwa ghazwa. Zile ghazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa ndani. Hizi saraya ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatuma watu. Ndio hapo kuna saraya tu Saiful Bahr, Hii alikuwa Abu Jahal na watu 300 wana msafara wao na hawa biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma hiyo saraya, wakafika hapo, lakini kukawa na mtu ambaye yuko katika uhusiano mwema kati ya Waislamu na washirikina, katika Waislamu na Makuraish, wakayatatua yale mambo. Hakukuwa na vita wala hakukuwa na maafa yoyote, na ndio mwanzo hapo kukainushwa bendera nyeupe ya Kiislamu, na hiyo ilikuwa ikiongozwa na Hamza ibn Abdul Muttalib. Kuna msafara wa mpaka Batn Rabigh ambao Abu Sufyan pia alikuwa na watu wake 200. Msafara huu ukiongozwa na Ubaidillah bin Abdul Muttalib. Ghazwa al-Abwa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko mwenyewe. Ghazwa Buhat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko mwenyewe. Hizi zote ni vitu ambavyo kabla Badr ndio yale alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatuma watu kwenda kwenye hizi njia za biashara, njia ambazo walikuwa wakitumia Makureish kufanya biashara, ama the main trade routes. Manake ukiwa na himaya, ukiwa na uongozi, ukiwa na control ya hizi trade routes, basi wewe ndo wa control uchumi. Ndo watatu waona katika visa ambavyo tuambiwa kuhusu hizi trade routes kwamba alikuwa akipita Abdurrahman ibn Auf mahali ilikuwa uchumi wao wainuka kwa sababu ya ile msafara wake. Abdurrahman bin Auf alikuwa ni msafara mkubwa wenye thamani, akipita nchi, akipita mahali, basi uchumi wapo pahali utaimarika. Ama kuna yule wa Egypt, Mansa Musa wa Mali, Mansa Musa ambaye akipita yeye na gold yake, basi ujue inshallah akipita Kenya, hapa Kenya mshakuwa matajiri. Deni lenu la 13 trillion ama ni ngapi mshalipiwa na Mansa Musa. Sasa hizi ghazwa na hizi saria, kuna ghazwa Safwan, hii hata imejulikana kama ghazwa Badr al-Ula, imejulikana kwamba kama vita vya Badr vya mwanzo. Na katika mambo yalipokuwa yamechacha sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdullah ibn Jahsh katika Ghazwatun Nakhla, katika Sarayatun Nakhla, na ilikuwa katika tarehe 2 Rajab. Rajab kisha Shaaban kisha Ramadhan ndio Waislamu wakapigana vita vya Badr. Kwa hivyo tarehe 2 Rajab Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdullah bin Jahsh na akampatia maagizo. Angalia maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Abdullah bin Jahsh, safiri uende Maka, lakini nakupatia hii barua ifungue baada ya siku 2. Yani si usafiri ukaifungua hii barua, baada ya siku 2 fungua hii barua. Akaenda na Abdullah bin Jahsh ako na masahaba wengine kama 12 hivi, wametumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya siku 2 akifungua ile barua, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwandikia, najua sahihi baada ya siku 2, kwa hivyo wakati umeifungua hii barua, na kuna siri katika barua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia barua zake zote ni barua ambazo ni haki tuipe darasa kila barua, kwa sababu yenyewe tushaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utitu jawami'ul kalim, nimepewa mimi kuweza kuzungumza maneno mengi kuyafupisha tu kwa uchache. Tukiangalia kama hizo hadithi za 48 ambazo twazizungumzia, nyingine za kuwa tu kidogo tu, ad-dinu nasaha, dini ni kunasihiana, lakini tukaipiga darasa nzima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye uwezo wa kuzungumza maneno, akakusanyisha maneno kwa ujumla, akayafanya Maneno mawili matatu tu, na ndio uzuri wa Muislamu kuzungumza awe mchache wa kuzungumza na awe rahisi kufahamika. Si uzungumze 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 mpaka watu wakawa hawataki tena kukusikiza, ama watu wakikuona wataka kukukimbia, maana wajua wazi huyu inshallah nikizungumza naye sahihi nitafuturuisha. Lazima uwe ni mtu wa kujikisia. Basi huyo Abdullah bin Jahsh akifungua, ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifungua hii barua nenda katikati ya Madina na Taif, mahali ambapo kwaitwa Nakhla, uende hapo na uwaangalie wale Makuraishi wapanga nini, wafanya nini, wataka nini. Hapa tuwaona katika vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa jeshi, commander in chief. Amemtuma, hii ni an intelligence mission. Amemtuma Abdullah bin Jahsh, nenda ukapate intel, nenda ukapate maarifa, nenda ukapate ujuzi wa mambo kutoka kwa Makuraish. Ikatokea ya kutokea kwa bahati mbaya, bila kuyapangilia, kukawa kuna msafara wa Makuraish ukapita hapo Nakhla, na Abdullah bin Jahsh na hawa maswahaba 12 waliokuwa pamoja na yeye wakaanza kujadiliana, je, tuivamie hii huu msafara wa Makuraish tupate ghanima? Walikuwa washauriana kwa sababu ilikuwa ni Rajab. Nakumbuka Rajab ni katika Ashhurul Hurum, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar. Haya ni miezi ambayo yalikuwa ni miezi mitakatifu waliokatazwa kupigana vita. Kwa hivyo walikuwa wakishauriana wote wakiheshimu Makuraishi na Waislamu. Wakaamua hata tuivamie. Wakavamia, wakamuua mmoja katika huo msafara na akawashika wawili mateka na wakatukua ghanima. Wakatukua ghanima yao, alafu wakatukua kipote portion, wakatukua nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, wakampelekea ghanima yake. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio share yako Bwana Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ghanima tulioitukua sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokea, akakasirika, kwa nini mumewapigana, kwa nini mumewapiga vita na mimi sijawaruhusu, sijawaamrisha kufanya jambo kama hilo, wakati ni katika Ashhurul Hurum. Basi ikawa sasa hii imezidi kuongeza katika ule joto la vita vya Badr. Sasa vitu vyazidi kupamba moto. Makureishi kule, nyinyi Waislamu mwavunja mikataba, nyinyi Waislamu hamuna heshima ya Ashhurul Hurum, mtauaje watu katika miezi hii mitakatifu ambapo sisi tuna mikataba? Miezi hii hatupigani, miezi hii hatufanyi mambo yasokuwa na usawa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akasema, yasalunaka ani shahril harami qitalin fihi. Wao wakuuliza kuhusu vita katika Ashhurul Hurum, au Makuraishi au wakuuliza vita kuhusu katika vita vya Ashhurul Hurum, wakulalamikia wewe kwa sababu ya kuwapiga vita katika Ashhurul Hurum. Kweli vita katika Ashhurul Hurum ni haram, lakini la haramu zaidi ni wao kumkufurisha, ni wao kumshirikisha, ni wao ndio walioanzisha, ni wao kama alivyosema khatibu hapa, wale Waislamu waliotaka kutoka Maka na mali yao wakaambia, wewe ulikuja hapa maskini, kwa hivyo utatoka hapa hivyo hivyo ulivyo, mali yako yote yote hapa hapa Maka. Katika ule udhalilifu waliofanya Waislamu, Mwenyezi Mungu asema hilo ni ovu zaidi kuliko nyinyi kupigana Ashhurul Hurum. Ndio ikawa ni katika aya nyingine hii ambayo yawaamrisha Waislamu kwenda kupigana vita Badr. Na hawakupigana vita hapo kwa hapo Waislamu kwa sababu ni lazima kujipanga. Ni katika ile hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua wakati gani kwenda vitani. Si uamke tu ujiendee tu vitani, lazima uwe na mpangilio wa kwenda vitani. Lakini haya yote sasa yakajulisha kwa Waislamu kwamba, yakawajulisha Quraysh kwamba Waislamu ni watu wenye uwezo sasa. Waislamu ni watu wenye kutishia sasa. Yaani Muislamu ni mtu sio kumchezea sasa, ni watu ambao wamejipanga. Tuwaona kwamba sasa hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiamua tu kuibadilisha biashara yetu kwa maili 300, ana uwezo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuia biashara zinazoingia na zinazotoka kwa mikataba aliyopanga, kwa siasa aliyocheza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni uwezo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao, na Makuraish waliyaona haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya haya kwa sababu apenda vita, ama akafanya haya kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka ushari tu, bwana wataniwaharibia biashara zao, watanifanya hivi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaeka msimamo, ndio mujue kwamba sisi Waislamu si watu wa kuchezewa, kwamba sisi Waislamu tukiamua na kwa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi twawamaliza kisiasa, twawamaliza kiuchumi, twawamaliza kidini, twawamaliza haki ya kuwamaliza. Sasa hapo ndo Makuraishi sasa wakaamua kujipanga na wao ili waje kupigana vita na Waislamu. Kumbe hawajui kwamba ilikuwa nkambaye warusha mawe police station. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ashasema katika tarehe Shaaban tarehe 2, sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wapigeni kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wawapiga nyinyi vita. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, wala musivuke mipaka, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi wenye kuvuka mipaka. Katika haya yote tutaona na tukiendelea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia ntoa idhni ya vita mpaka watu waenda vitani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuateremsha aya kuwaambia mpaka vile mtakavyowaua, mpaka vile mtakavyowaeka, mpaka vile mtakavyowatukua mateka, na vipi nyinyi wenyewe mtajipanga na mtajirigroup. Na hapo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawabashiria kwamba nyinyi ndio mtakuwa washindi katika hivi vita vya Badr. Na Mwenyezi Mungu kuzidi, hii aya iliteremka, aya nyingi ziliteremka mpaka asema waqtuluhum haithu thaqiftumuhum, waueni popote pale ambapo mtawaona, na watoe popote pale walipowatoa nyinyi. Yani kama liwe liwalo vyovyote. Sasa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asha declare ni war sasa, yani ni vita. Allah Subhanahu wa Ta'ala asha declare kwamba ni vita sisi na washirikina, sisi na makafiri. Na tukiona wakati ushapita, hatuna budi tufunge darasa hii ya leo, na tumesema kwamba tutaendelea kwa utaratibu mpaka inshallah tuweze kuzitondoa hizi jawahir zote, hizi pearls, hizi lulu zote kutoka katika vita vya Badr. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa ni kwa ukosefu na upungufu wangu kama binadamu. Wallahu wa rasuluhu alam. Patadua inshallah.